Naomba kuzaa na wewe. Unapoposti picha yako mtandaoni, wapo ambao wanaenzi desturi yao kwa kuandika maneno kama nice, beautiful au wow, lakini kwangu mimi huwa tofauti sana. Ukweli ni kwamba mimi nakosa neno sahihi la kukusifia kwa sababu muda mwingi nautumia kuitazama haiba yako kupitia picha hiyo. Kingine cha ajabu ni sauti za ndani yangu zinazoniambia kuwa wewe ni mama wa mtoto wangu. Naomba unizalie. Ukinizalia utakuwa umekamilisha moja ya ndoto yangu ya kuzaa na mwanamke aina yako. Na hapa kwa aliyekuumba ya kwamba huwa namuona mwanangu kila nikiitazama sura yako. Najua vigezo na masharti vikizingatiwa, huenda nisipate hata nafasi ya kukuvisha pete na kukuoa. Lakini ukinizawadia mtoto nitabaki na kumbukumbu na kamwe sitalaumu vikwazo vinavyonizuia nisithubutu kuomba ndoa na wewe. Upeo wangu hauoni ndoa kati yetu. Sijui upeo wako, labda unaweza ukawa una hoja za kunifariji kwamba inawezekana kukuoa. Lakini hata kama upeo wako nao utagota kwa kuona jambo hilo linashindikana, tafadhali naomba uruhusu kuona mwanya wa kunizalia. Mtoto mmoja tu kutoka kwako ni zawadi kubwa sana kwangu. Akirithi moyo wako usiopenda bugdha, sura yako yenye haiba ya upole na tabia yako ya uaminifu, basi lengo langu litatimia kabisa. Lengo la kuwa karibu na mtu aina yako duniani. Sipati picha nitakapoliona tabasamu la mwanangu ambalo ndani yake litabeba ujumbe wa kunishukuru kwa kumchagulia mama aina yako. Naomba unielewe we dada, sina kubwa nahitaji kwako zaidi ya mtoto. Uwezo unao na ndio maana nakuomba uridhie. Laiti kama ingekuwa kuna namna nyingine ningeifanya bila hata wewe kujua. Ningejitwalia mtoto wangu kutoka kwako na nikaishi kwa furaha ya kutimiza tamaa yangu, tamaa ya kuwa baba mtoto wako. Niambie kama inawezekana, na ahidi nitakuwa baba bora sana kwa mwanao. Najua utapata shida ya kumweka tu tumboni kwako, lakini ukimzaa nitahakikisha na kuwa karibu yako kukusaidia malezi. Nimeshajiandaa mwenzako kiakili. Hata ukinituma maembe mabichi kutoka Tanga nitapanda raha leo au tashrifu kukuletea chap kwa haraka. Ukitaka nikae na wewe masaa 24 nitawaomba wafanyakazi wenzangu ruhusa waniruhusu niende na wewe ofisini. Nitajitahidi usijutie kunikubalia kuzaa na mimi. Na hapa kwa jina la aliyenipa uwezo wa kuandika andiko hili, sijawahi andika andiko nikahitaji lipokelewe kwa mikono miwili na muhusika kama ilivyo leo. Naomba unizalie. Wapo watu ambao wataniona wa ajabu sana kwa sababu mila na desturi zetu zinakataza jambo hili la kumuomba mwanamke akuzalie badala ya kumuomba umuoe. Lakini kipi bora? Ni kulaghai kwa uongo ili uingie kwenye anga zangu kisha nifanye hila ya kutoboa kinga mbegu zikalete ushindi, au nikuombe uridhie kwa mapenzi yako kunizalia? Eti nini sahihi? Kunikatalia mimi ambaye nimeelezea wazi dhamira yangu kwako na kitu nitakacho, au kuendelea na mtu ambaye hajawahi tamka lolote la maana kukuhusu, kwamba yeye upo naye tu kwenye mahusiano akikuchunguza kabla ya kujua akuoe au akuache? Kama hujui, hizi ndio zetu kaka. Tunatumia muda mwingi sana kupotezea muda watoto wa watu kwa kigezo cha kuwachunguza. Halafu matokeo yake tabia moja mbaya ambayo inajitokeza kwa bahati mbaya inatoa majibu ya jumla kwamba hufai kuwa mke. Tutaendelea kufuta machozi ya wadada walioumizwa aina hiyo ya maumivu mpaka lini? Na kwa nini? Eti dia, utaendelea kuwa chombo cha majaribio hadi lini? Nielewe mimi ambaye ninayo dira tayari na najua nitakacho kwako. Nataka unizalie. Nitakaye ni mtoto mmoja tu kutoka kwako, ila kama utaridhia nimalizie uzazi wangu wote kwako nitashukuru pia. Kama mapenzi siku hizi yanauzwa hadi kwa gharama nafuu kabisa, mie siwezi lilia unipe penzi, bali nalilia unipe kitu cha heshima ambacho mwanaume yoyote kamili akipewa na mwanamke basi anakuwa ametimiza maandiko. Tena kwa taarifa yako, nimefanya uchunguzi na kubaini ya kwamba wanawake wa siku hizi hamna kikubwa cha kutoa kwa wanaume zaidi ya penzi. Ndio maana wanaume kamili tunathamini wanawake wanaotuzalia, maana angalau wao wanatupa ndugu wa kweli, na kwa sababu yao majina yetu yatatajwa hata tukiondoka kwenye hii dunia. Fahamu, nikiomba uwe mpenzi wangu sitakuwa na tofauti yoyote na maeksi zako kadhaa uliopita nao, na nina hakika hata uliye naye sasa. Napenda kuwa tofauti na wao, ndio maana nimejipambanua wazi kwako kwa kutaja hitaji langu. Naomba unizalie. Imeandikwa tuje tuzae ili kuijaza dunia, na hata ukigeuza kurasa za kitabu hicho huwezi kupata eneo ambalo limeelekeza tuzaezae vipi. Hivyo ombi langu usilichukulie poa.
Eti kwa kujipa sababu ambazo kimsingi hazina mashiko kabisa kwenye tamaa yangu ya kutaka mtoto na wewe. Kama utanikatalia, nikatalie kwa sababu zako mwenyewe zinazokuhusu. Kama usitaje zinazohusu nafsi yangu, maana kwangu sina sababu itakayonizuia nisipokee kwa furaha taarifa ya kwamba umenikubalia. Ukiniambia umekubali, nitakutafuta na kukusikiliza unatakaje, ili kupata hakika ya kwamba hautapata shida kabisa kunibebea kiumbe nitakayekuja kumuita mwanangu. Kama nitashindwa kukununulia gari ya kukupeleka kliniki, nitahakikisha naweka bajeti ya bajaji kila siku za kliniki zinapofika. Dhamira ni mwanangu asisikie maneno ya karaha ya makonda tangu angali tumboni. Yaani nakuhakikishia daladala utaipanda ukipenda tu mpendwa, lakini usipotaka Bolt na Uber hazitanishinda nakwambia. Siahidi kukufanyia mambo ya kifahari ukinizalia, lakini heshima itakuwa nawe na kuahidi taarifa ya kunizalia haitakufanya uwe mwanamke dhalili mbele ya mtu yoyote yule chini ya jua. Kama uamini, mtafute ambaye amewahi kunizalia. Kama atapenda kukwambia ukweli, basi atakwambia kuwa ardhi ilipogusa chozi lake, basi na langu lilifuatia. Sikuwahi kuruhusu aliye mwenyewe. Huo ndio ukweli, na sifahamu kama naeleweka jamani, lakini ukweli ni kwamba nahitaji mtoto kutoka kwa huyu mwanamke. Sijui kama nipo sahihi, ila namaanisha nisemacho. Tamaa ya kuzaa na yeye imekuwa kubwa kuliko hata hisia na tamaa ya kutaka awe mpenzi wangu. Limekuja swala hili baada ya kuzungumza na hisia zangu na kunithibitishia kuwa nataka kuwa na mwanamke aina yake. Sikuishia tu kufikiria kutaka kuwa na yeye, nimeona nitayafurahia maisha yangu kama nitapata mtoto kutoka kwake. That's me and I'm free. Naomba unizalie tafadhali. Kama sina sifa za mwanaume unayetaka arutubishe mbegu kwenye shamba lako, basi nipatie tu mimi hata mmoja tu, alafu wengine utawatafuta kwa mwanaume wa ndoto zako. Namaanisha tuingie makubaliano maalum ya kihisia ambayo yatanifanya nipate jambo langu kutoka kwako. Kama unahisi wanasheria wa Kitanzania hawatakuwa waaminifu katika kutengeneza mkataba wa kunizalia, basi nitatafuta pesa tulipie wakili kutoka nje ya nchi. Nitaheshimu mkataba mradi lengo langu litimie. Mpendwa, naomba sana unizalie. Na kama utataka sababu zaidi za kwa nini nataka sana kitu hiki, nitakuwa tayari unialike nije nikuelezee. Macho yako na ya wengine hayaoni ninachokiona kwako. Laiti kama wangeona, basi nina hakika yupo mwanaume ambaye ningempa jina la mjanja angesha kuzalisha. Na kuomba kama hutajali, ingia na mimi katika ulimwengu wa kuitwa wazazi. Nitakushukuru baadaye.